Imba, najua bado kuna muda wenu, wengine hamjaimba, lakini kuna muda mwingine sasa mtaimba, mtaserebuka zaidi ya hapa. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kwa wakati huu bila kupoteza muda, ninaomba nitambulishe kwanza wageni haraka haraka, baadaye nitampa ratiba aposto ili aweze kuendelea kinachoendelea mbele yake. Na sasa hii naomba nikaribishe wageni wote. Ninaomba wageni kutoka kule Ngongona, hebu msimameni. Amen, haleluya. Mungu awabariki sana. Amen. Wageni kutoka pale Kenya, simama makofi. Amen, haleluya. Wageni kutoka Njombe, simameni jamani. Amen, haleluya. Wageni kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi. Amen. Wageni kutoka Babati kama wapo. Hajafika. Tunaye mtoto wa Rose Muhando, nafikiri saa 8 kamili atakuwa amewasili hapa na atakuwepo hapa katika uzinduzi huu mkubwa kabisa. Kwa hiyo msije mkaondoka leo, wanakwaya mjisikie kwamba ni wakati wenu wa kujisikia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kuna wageni wengine ambao nimewasahau huko. Kama wewe ni mgeni nimekusahau, nyosha mkono wetu tupungiane hewani. Amen. Wewe ni mgeni eh? Haya, Mungu akubariki. Mchapie makofi na huyo mgeni anayesimama. Pia nyosha. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda, tunaenda na muda. Baadaye nitakumpa apostle ataendelea na ratiba zake. Ngoja nikaribishe kwa haraka haraka. Tunaye mtumishi wa Mungu wa ICJ kutoka pale ambaye atakuwa mgeni rasmi. Hebu piga makofi kwa ajili ya mgeni rasmi wakati wa uzinduzi wa hiyo albamu ya Mr. Oscar Zeze. Shangilie Bwana. Amen. Anaitwa Venasi Gomagwa, eh? Gomegwa. Sawa eh? Mungu akubariki sana kwa safari ya kutoka mbali sana.
Amen.
Amen. Tunaye mtumishi wa Mungu bila kupoteza muda, mzee wetu mzee Kumbunje, naye ni mtunza hazina wa kitaifa. Piga makofi na vigelegele kabisa kwa ajili yake. Sema amen. Tunaye mtumishi wa Mungu Pastor Peter kutoka kanisa la Gome kwa Pastor Majidi. Piga makofi kwa ajili yake. Amen. Tunaye pastor ambaye ni katibu mkuu wetu wa kanisa la Pentekoste. Tunaye mtu maarufu kabisa katika kanisa letu leo. Piga makofi kwa ajili ya katibu wetu wa Tanzania nzima. Amen. Oh, amefika. Anaitwa Menadi Karinga. Amen. Sasa hao wengine wawili tutawaacha kwanza, watajitambulisha wenyewe kwa wakati wake.
Amen.
Sawa? Baba atamtambulisha mama.
Amen. Amen.
Ehe. Yeye ndiye atamtambulisha mama, ndiye atamuita mama kwa nafasi yake. Sawa?
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini piga makofi tu kiufupi, nikutambulishe kiufupi tu.
Amen.
Tunaye missionary apostle wetu wa kanisa hili Tanzania kwa ajili ya kuja kutembelea hapa kanisa Dodoma kuungana nasi katika sherehe hii ya uzinduzi. Hebu piga makofi kwa ajili yake. Ameendelea uwepo wake. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaye mama mchungaji mzuri kabisa, anawapenda watu wote.
Oh yes.
Naomba na yeye asimame awapungie mikono.
Aha. Mama.
Ukiona Pastor Peres anang'aa weusi, mama anafanya kazi yake kule weusi.
Aha. Oh yes.
Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ujisikie kuwa huru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Basi mimi niliyoko hapa naomba wazee wa kanisa wote simameni juu. Wazee wa kanisa nao nitutambue uwepo wako. Wazee wa kanisa, basi tuwashangilie kwa makofi kabisa wazee wetu wa kanisa. Amen.
Amen.
Tunao mashemashi nao, hebu wapunge mikono mashemashi wa kanisa.
Sasa utambulisho wangu umeishia hapo kwa wakati huu. Bila kupoteza muda, nimkaribishe Apostle pamoja na Pastor Peter kwa ajili ya kunisaidia kutafasiri. Basi kwa wakati huu naomba maiki nyingine ije hapa mbele ili aweze kuendelea, na bila kusahau kwamba leo kutakuwepo na ubarikiwa wa wazee, mzee mmoja na shemashi mmoja, na baada ya hapo tutaingia kwenye meza ya Bwana, baadaye tutaingia kwenye fungu la 10 na sadaka. Karibu